Usipoteze risasi kwa mnyama asiyeliwa, tia nukta kubwa, kwa sababu Danny Dee TV ndo ile wa Tanzania ambayo inaozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Na I hope ya kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia wetu wa karibu, lakini kama haijakuwa hivyo, shughuli kama iko ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Wolper amefunga na kusema ya kwamba Bongo Movie sio kwamba kweli imekufa, bali imelegalega tu, na hivi sasa wamepata director mpya ambaye atakayewarudisha katika chati kama zamani. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jacqueline Wolper ameweza kuyaandika haya: oya, msituchukulie poa, Bongo Movie ndo klasi yetu, tunapata kazi zinazotufanya tuwe mjini, msitudharau jamani. Kwanza Bongo Movie tumepata director mpya ambaye ataturudisha chatini. Ndo kitu ambacho Jacqueline Wolper ameweza kukipost katika mtandao wake wa Instagram na kusema ya kwamba Bongo Movie kama wanarudi hivi katika chati zao zile ambazo walikuwa na trend. Na swala la msingi ambalo nataka nikuulize, je, unaamini ya kwamba Bongo Movie itarudi katika chati kama zile za Kanumba? Hebu tupia comment yako hapo chini alafu useme lolote. Usisahau kulike, lakini kikubwa ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi ni African Ruben, lakini pia kuniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi.